Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Switch on, switch on, switch on, switch on, switch on. Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Tumeshinda! Tumeshinda! Tumeshinda!
Ndio kwanza half time.
Oh.
Unasikia harufu hiyo? Hey, ya ushindi!
Yeah! Hili ni kombe la dunia, kila mtu anakaribishwa.
Oya, mbona uko busy sana na simu rafiki yangu? Au unaangalia vituko vya MkasiTV?
Hebu ngoja kwanza niizime, maana huyu mrembo aliyekaa hapa huyu.
Mambo.
Ngoja kabisa nikae hapa.
Safi wazima.
Every day I'm hustling.
Hustling, hustling my brother.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kila siku yani unatafuta njia yani.
Wewe ni mtu wa kuhustle kila siku.
Mchakato every single day.
Una hustle kutafuta nini?
Pesa boss. I work Monday to Monday.
Unaga off?
Ikitokea. Lakini siwezi kulala afu kwa kuna kazi afu nimelala, haiwezekani.
Ah, usio.
Yeah.
Alafu unajua ni muda mrefu sana namfahamu nakufahamu, ila leo naona kama mwanya umeongezeka hivi.
Aha.
Ando nje. Yeah, unafikiri mwanya unaongeza urembo au nini?
Huyu anataka huyu anataka kumfuata huyu.
Namwangalizia urembo hapa.
Mrembo gani tena?
Naona urembo huko Vagalant.
Yeah?
No, I just think, I don't know. Mimi nadhani tu kila mtu ni mrembo. Either way una mwanya au huna. It's just bahati nzuri basi nami pia nikabarikiwa mwanya kama sio mianya. So yeah.
Anyways, Penny, wewe ni msichana wa aina gani?
Halo shoga.
Inakuwaje?
Halo ya mbuzi.
Halo yake ni nini?
Yeah.
Halo ya mbuzi.
Achana na huyo.
Mubakavu.
Aha.
Wewe ni msichana wa aina gani?
Kuna nazi.
Ni yule msichana ambaye anatoka na watu.
Mbona unahangaika kama unataka kutaga rafiki yangu?
Ah, ushaanza mambo yako sasa.
Oe.
Ah.
Unajua mademu wa kibongo bongo, ukitoka naye labda unampeleka out kwa lunch, anaagiza labda chips kuku, afu anadonyoa donyoa hivi, afu saa nyingine mtu mimi sijala, unajua anasikilizia. Afu unaomba na soda, unakunywa kidogo Coca-Cola cha kipisi tu, afu unasema baby, yani nimeshiba.
Eti Coca-Cola kipisi.
Yani baby nimeshiba kinoma noma.
Kipisi cha Coca-Cola au kipafu?
Yani kidogo tu, yani ile kipafu yani.
Kwanza napenda chakula sana. Alafu sijivungagi kwenye kula eh.
Kontena hilo.
Akianani I don't mess around with my food, nakula, nakula. I'm the only girl kwetu, mimi ni msichana peke yake. Kwa hiyo nimezoea kukaa na msichana peke yangu,
Eti ni msichana peke yetu.
Peke yangu.
kumradhi. So nimezoea kukaa na wanaume, hata tembea yangu mimi natembea haraka haraka kama machine. So I can't, siwezi kujitia ile usistadi ati nitakula eti kikuku niache. Kwanza naheshimu pesa, ile kuku nitaiwaza. Unajua kuiwaza?
Karibu sana Penny.
Maisha
Mimi naitwa Salama.
Asante.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mubenga.
yeye mwenyewe rafiki yangu huyo.
Sawa sawa.
Huyu hapa ni rafiki yetu anaitwa John. Ah, ni rafiki yako yule?
Sana.
Muba, unajua kila mtu wewe. Uko kama mkasi. Unazungumza Kiingereza kizuri sana. Tofauti na Watanzania wengi. Tofauti na sisi watatu ambao tumekaa hapa.
Msifanye hivyo.
Wewe umesomea wapi?
Thank you.
Ama kweli wewe ni Mtanzania?
Ah, mimi Mtanzania. Mimi ni mamangu ni Msambaa, babangu ni Manyema.
Ah.
Aha.
Penny. Kumbe ana umanyema.
Ana hata utanga utanga, yani kote kachukua vitu
Niacheni.
Ah, that's good, huh?
hivi.
So nimesoma darasa la kwanza na la pili nimesoma Forodhani town hapo Posta. Darasa la tatu nikaanza boarding school, shule moja iko Tegeta inaitwa Makriman. Kasoma darasa tatu. Sasa pale kutokea mushkil kidogo, mamangu hakupenda niendelee pale, alafu nikahama.
Mushkil gani?
That is a long story, man. You really want to hear?
We have all the time in the world.
Bwana, ile shule Ile shule ya kilokole, sio? Excuse me. Sasa kwa shule ya kilokole, mtoto darasa 3, nina miaka 9. Nimeenda boarding school, nimekaa, nimefunga shule, nimebadilika, I'm a total different person. Sasa ajabu ya mabadiliko yangu ni kwamba kwanza nasali sana kushinda mtoto wote miaka 9.
Oh, sorry, mastori kibao. Do you want to do anything? Your nails maybe, your hair?
Yes, yes, my nails.
Your nails.
Yes.
Okay. Atakuwa ameshasikia mwenye anayehusika.
All right. So nikawa sikumbuki vizuri, lakini wanasema kwamba nilikuwa kila chumba cha nyumbani naingia na kiombea kabla sijalala. So wakajua labda kidogo nataka kuchanganyikiwa. It's not normal. Patia picha mtoto wa miaka 9 anafanya vitu hivyo. So nikahamishwa ile shule. Nikapelekwa St Mary's darasa la 4 mpaka la 6. La 6 ilikuwa enzi hizo ukifaulu unapelekwa form 1 straight. Alhamdulillah nikafaulu, nikaenda form 1 nikasoma term ya kwanza nikawa nacheza cheza sana. Nikahama nikapelekwa shule nyingine ya wasichana tupu inaitwa Cornelius. Nikaendelea form 1 mpaka form 4. Nikaambiwa kuhusu kwenda A level, nikawaeleza wazazi wangu na familia yangu kwamba kwenda A level it's naona kama ni marudio ya vitu. Sababu nilikuwa shule nilikuwa nataka kujua A level wanafanya nini. Basically it was the same thing we were doing, lakini a bit deeper. Kwa sikutaka kufanya hivyo. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 nikapata kazi. So I was able to fund my college fee.
Kwa hiyo umesoma international school sana ndio maana una Kiingereza cha kwenye TV.
Alhamdulillah.
Cha kwenye TV au TV.
Familia yenu ni ya kiaina gani?
Familia yetu ni natafuta neno la kusema lakini it's a bit traditional. Nimelelewa kile kitamaduni tuseme. Nina kaka wawili, Yahya, Shaiza na mimi mwenyewe watatu. Na wadogo zangu wawili ambao hawako hapa, wako Zimbabwe. Nimelelewa na baba na mama. Sema tu ni kwamba babangu muda mwingi yuko kikazi Zimbabwe, ni lecturer. Kwa hiyo ilivyokuwa ni kwamba wakati tunakuwa kila mwezi wa 12 lazima familia tukutane wote Zimbabwe, Bulawayo. Ili tusikose tu zile family moments, najua ni muhimu sana. And kila babangu atakapopata likizo he'd make sure anakuja. Sema saa nyingine nilikuwa na miss akija mimi niko boarding school. Sasa nimesoma boarding kuanzia darasa 3 kama nilivyoambia mpaka namaliza. Ni familia ambayo ina maadili sana. Sababu babangu ni Muislamu na kaka zangu ni Waislamu na ndugu zangu wote. Kasoro mimi na mamangu. So lakini huwezi kugundua kama tuna tofauti hizo kwa sababu tuna blend. Yani huwezi kugundua kama hapa kuna tatizo, lakini ni familia yenye udini sana. Kama sala kila mtu anatafuta ustaarabu wake.
Msala wake.
Yes. Na ikifika Jumapili mimi na mamangu utuambii kitu. Amini usiamini, mimi naimba kwaya kanisani. Lakini ahadi yangu na babangu ni kwamba Ramadhan funga, toa sadaka. Kwa hiyo na mamangu pia being ni Mkristo, ikifika Ramadhan kwa sababu watoto wake wote wanafunga, kwa hiyo tutafunga pamoja, we support each other, tutatoa sadaka, tutafuturisha ikibidi. Ukiangalia kaka zangu amenizidi miaka mingi sana. Mimi ndo wa mwisho, alafu nilomfuatia amenizidi miaka 11. Kakangu wa kwanza amenizidi miaka 13. So hawezi kuona kitu kinafanya alafu kaangalia kwamba dogo ana maisha yake. No. Kikao.
Kwa hiyo kwani ulikuwa unaishije wakati masinema yanaendelea? Itakuwa kulikuwa kuna vikao kila baada ya masaa mawili eti?
Oh. Mimi siishi kwetu na it's been a while, na miaka kama 3 nakaa kivyangu. Lakini of course chini ya uangalizi wao. Unajua like tunakuruhusu dogo lakini we're watching you. Masinema yameleta mushkil. Of course. Unajua being kwamba hakuna mtu kwenye familia ashafanya vitu hivyo.
Ambaye ashai kudate nani Ngololo.
Hakuna mtu aliyefikiria kama one day watakuwa wako kwenye foleni wanaangalia alafu wanaona niko kwenye headlines. It's disturbing kwa kila kaka, kwa kila dada. So it was a bit, yeah, vilikuwepo lakini sio vya kusimangana lakini vya kunyoshana, just to make sure kama unajua unachokifanya, hivyo those kind of vikao. Kwa hiyo lakini yeah.
Ushai kumpeleka nyumbani?
Nope. Sasa ngoja nikwambie, narudi tena kwenye traditional. Sisi familia yetu huwezi kwenda kutambulisha boyfriend. Utatimuliwa. Yaani wakati unamleta boyfriend wako awe na mahari yake na ndugu zake proper. Mamangu kwanza hajui eti mtu ni boyfriend wangu. What is boyfriend? Atakuuliza boyfriend ni kitu gani?
Lakini anajua kama kuna watu wanakurukia huko mitaani.
Penny kama Penny ambaye yule ambaye mtangazaji au sio?
Yeah.
Na Penny ambaye alikuwa na date na Mr. Ngololo kama kwa mujibu wa Salama jina alilosema Mr.
Excuse me.
Ngololo, unaweza kumtofautisha vipi yani?
Penny ni Penny tu bana. You know, it's Penny mtangazaji Na Penny yule alikuwa kwenye ile mahusiano, I think alikuwa iko sawa tu, lakini tu tofauti ya Penny mtangazaji na Penny wa yale mahusiano ilikuwa ni moja. Macho ya watu. Nilikuwa nikutana na watu, napenda show yako. So and then nikawa naitwa Penny fulani. Do. It was disturbing. Kuna vitu ambavyo Penny mtangazaji alikuwa akifanya wala hajishtukii, unaona? Ah, babu we,
Easy.
Baada ya
you understand? Kama watu wanakuwa wako sasa wako serious sana na wewe kama kafanya hivi. And hata kama umemkanyaga mtu ni bahati mbaya, Penny mtangazaji angemkaushia. Ah, bwana poa ina no. Uko na kana dharau nini? Unajua zile. Ah, that was the only difference.
Kipindi ambacho nilikuona kwa mara ya kwanza, mlikuwa na rafiki yako na nikaendelea kuona pamoja kwa sababu pia tulikuwa tunaongea, mnapiga story mkiwa pamoja, mnatoka mnakuja na gari moja. Afu ghafla nikaja kusikia mmeshare bwana.
Nani huyo?
Wema. Ni marafiki sana, walikuwa marafiki kipindi hicho.
Ah.
Ilikuwaje mkashare bwana?
For real though? Oh my God, I swear this is news. Hebu mie kunje mgwiju.
Is it? John Bana, I'll tell you, hakuna kitu kinatokea bila sababu. I'll tell you that. Everything happens for a reason. I do have my reasons. Ambao nimeamua tu kuziweka chini ya carpet. That nachojali mimi ni kwamba wanaonizunguka wanazielewa. They don't judge me. You understand? People will judge me and really I don't care. Kabisa. Lakini yes, we had it going on. We were friends. Lakini whatever that happened, John, kilichotokea kilikuwa na sababu ya kutokea.
Una miss nini kutoka kwa Mr. Ngololo?
Ama.
Wakati unatafakari hilo, acha mimi nikuulize swali jingine.
Asante.
Mkasi.
Tumeshinda! Tumeshinda! Tumeshinda!
Ndio kwanza half time.
Unasikia harufu hiyo? Hey, ya ushindi. Yeah! Hili ni kombe la dunia. Kila mtu anakaribishwa.
Mkasi.
Una miss nini kutoka kwa Mr. Ngololo?
Ama.
Wakati unatafakari hilo, acha mimi nikuulize swali jingine.
Asante.
Wewe ni mtu wa aina gani?
I'm just humble. Unajua mimi sio mtu mwenye mambo mengi kama watu wanavyonionaga. Yaani mimi maskini ya Mungu mtoto watu. Yaani mimi mtu fulani wa kawaida sana. Yaani I am emotional sometimes. Ni mambo hivyo.
Anapenda kulia huyo.
Alafu
Muone hivyo hivyo.
yeah, kama watu wa kwenye movie.
Hey. Sio ukatulia tu hapa, tuache kidogo.
And
Utachezea makofi ulie kwa sababu.
so napenda kusali. I like having good time with my friends. Niko hivyo napenda circle yangu inaonizunguka, mzunguko wangu wote, kama mimi na mood fulani wao hivyo. I just napenda hivyo. Napenda kila mtu around me awe so happy. Basically mimi ni mtu mmoja very simple yani.
Kitu gani una miss kwa Diamond?
Do.
Wakati bado unatafakari na kuuliza swali jingine. Kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zimeendelea ya. Maisha yenu yalikuwa sio private. Ilikuwa affect vipi katika maisha yako baada ya mahusiano yenu kuvunjika?
Kuachana sio big deal kabisa. Lakini kuachana kwenye macho ya watu is a very big deal. When huyu anasema A, yule anasema B, of course it affect. Swala zima la kuachana halikuni affect at all because I took my time and you know these things happen.
Yaani ilivyoonekana ni kwamba ulikuwa haujui kitu gani kinaendelea. Kwa kuna story nyingi. Mara wako Hong Kong, mara unaambiwa niko na Penny, mara sijui nini. Kwetu sisi ndio ilikuwa hivyo. Kwako wewe ilikuwa hivyo pia? Ulikuwa unadanganywa
You know, I said it before. Mimi hata ukinionyesha hivyo, ukiniambia ni hivyo, mimi nitaamini hivyo. You understand? Mimi I'm that type of person.
kwa sababu unamsikiza huyo mtu.
Yes.
Yeah.
Yaani ukiniambia hivi, Penny, yeah.
Uko kama mimi by the way.
Ati boyfriend wako yuko hapa hotelini, nikamkuta sasa. Kwanza sitoenda, lakini tuseme nimemkuta anafanya jambo. Akiniambia hivi nilikuwa nafanya massage, huyu ni masusi. Naambia sawa baba. You understand? So mimi niko kama nyie.
Do you think wewe ni drama queen? Kwa sababu tulikuwa tunasoma mara umezimia, mara
Not at all.
Mara ni mjamzito.
sijui, mara una mimba, mara nini.
Mimi sio drama queen. To address issue ya kuzimia, that shocked me a lot because hiyo siku nimeambiwa ambulance imenibeba, nilikuwa nimekaa ofisini na director wangu kama hivi, we were talking. Mimi natumiwa picha ya ambulance, naambiwa eti nasikia umezimia.
Nikaambiwa unajua hivi vitu vinaongelewa ati mimi nimezimia simu imebeba kwenye ambi. That's not true. I'm not a drama queen. Mimi na vitu vyangu tu naumwaga. I have asthma.
I know.
Inanipata back and forth na ulcers. End of the story. Lakini huwezi kunikuta I think you can tell a drama queen when you see one. Mi jamani siwezi drama.
Wasichana wengi hawafanyi vitu kama ambavyo unafanya. We ni VJ, au sio?
Yes.
Unapiga mziki kwenye TV, una DJ nini. It's something different, something cool. How did you come up with that idea?
It all started wakati namuona kakaangu anafanya TV. Man, I used to adore him. Nikimuona nasema mimi nikimaliza shule mimi nitakuwa kaa Sheiza, man. I used to tell him, I bug him, I want to be like you, I want to be like you. Ananizingua, bwana, sura yako itapendeza kwenye kamera. Yani alikuwa ananipelekesha. Yani I used to, sasa nimemaliza form 4 kwa hiyo na bug vile mpaka siku moja akanipa channel ya kufanya a live TV show.
Yeah.
Da, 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 tuna forward mbele. Sasa wakati TV show yangu it's live and I'm hosting, alafu I have a DJ. Kwa siku nikasema mimi nitatangaza mpaka lini yani kwa mfano. I need to do something extraordinary. Nafikiria kuna ma DJ mademu wangapi Bongo? Nikahesabu kaona hata 15 hawafiki. At least wanaojulikana. Sasa nikawa na mbag bosi wangu, bosi wangu is a very good DJ. Kama sikiliza mjomba.
Mi nataka mtambo huo.
Train me. Yes. Utaweza eh. Kwa it started hivyo. So I had that passion to just not be a presenter peke yake, nifanye kitu kwa ikawa kila siku mchana nitapita maisha, nafanya mazoezi ofisini, zikija machines kabla sijafungwa set ya show yangu nafanya fanya, you understand? So yeah, there's so many things I want to do, lakini then it had to start with, so slowly slowly naanza kuvitackle kimoja baada ya kingine.
Kwa jinsi mimi ninavyokuona hapo unaonekana kama una pete hapo. Beka anapata kazi kuangua kucha afu una hiyo pete.
Umekata mti umepanda mti. Ah, Penny.
Funguka kuhusu hiyo pete hiyo.
Unalinda mazingira eh?
Tuseme neema za Mungu tu basi. I'm just gonna say that.
Kiufupi umekata mti umepanda mti eh?
Tuseme hivyo.
Ah, Penny.
Ukiweka kata mti panda mti.
Kwa hiyo tujitayarishe kupigiwa simu.
No salama, muda ulipita mpaka mti mwingine ukaota. Naomba
Ah, Penny.
Kwa hiyo tujitayarishe bana zile simu bana Muba bana njoo na kualika sehemu fulani tujitayarishe.
Ah, Penny.
baada ya muda kidogo inshallah.
Kazi mnayoifanya nyuma ya DJ, unapomwambia mtu kwamba yule ni DJ, kama ni wa kiume, first picha inakuja pale, ma DJ wengi wanaonekanaga wauni.
Yes.
Kama ni wa kike anaonekana muhuni.
Na wanapenda rushwa pia eti.
I don't know. Wanasema.
Mbona umeniangalia vibaya? Umetaka kuchukua bahasha nini?
Wanasema lakini unajua nini eh? Mimi sijui kwa nini. Labda unajua definition ya watu wengine kusema mtu ni muhuni, labda kwa sababu anashinda club ndo kazi yake. Hata kutana na watu mbalimbali ndo kazi yake. Kwa hiyo kwa nini nimefanya hii kazi wakati wanasema ni kazi ya kihuni? Ni kwa sababu mimi nafanya kitu napenda.
Are you happy?
Very salama, alhamdulillah. I would say I wanted to be on screen.
Unajivunia nini kuwa Penny?
Watu wanielewe, watu wanipende, watu waelewe nini nafanya. Najivunia sana hiyo. For people to say, are you, na watu nakutana nao leo wanasema season mpya narudi lini? I'm like, oh, hata wewe. I'm like, even you watch this. Najivunia kuona kama naweka smile kwenye uso wa mamangu. It's very important kwangu kwa sababu kuna vitu vingine hata nikikwama nikimwambia hivi, ma, kuna kitu hichi bana, tukiombee hichi kikitik. It happens. Najivunia sana mimi hiyo sana, a lot.
Your most embarrassing moment kama ipo.
My most embarrassing moment.
Inaweza ikawa shuleni.
Kwenye kipindi changu cha saa 12 mpaka saa 1 Saturdays kulikuwa kuna Simba na Yanga. Sasa katika kiwewe changu mgeni kwenye kamera, matokeo ya Simba kazi ya Yanga, Yanga Simba, nilitukanwa. Wewe unajua matusi. Zilipigwa simu pale studio, nilichanganyikiwa. Alafu I didn't know how sensitive it was. Mimi nilikuwa najua nitarudi.
Ah, usichezee Simba na Yanga man.
Yani nijua nitarudi nitasema tu bwana kumra 80 bwana Simba ni ngapi Yanga? Eh bwana, that was very embarrassing. Kwa sababu mimi ni mtangazaji natakiwa kuwa na facts. Sio nimeenda tu. So yeah.
Yeah.
Una mahusiano gani na mdada anaitwa Halima Kimwana?
Halima kwanza ni mshikaji wangu siku nyingi sana. So nilikuwa nikutana naye tunazinguana stories za kuzingua mpaka tukawa tuna click. Kwa ushikaji wetu ukazidi kuwa hivyo kwa sababu ya yale mahusiano.
Yeah.
Kwa sababu mshikaji wake Halima sana. Kwa hiyo tukazidi kuwa washikaji, tukawa tunazidi kupata sababu ya mimi naye kuonana every day. So yeah, so mwisho tumekuwa kama ndugu sasa. Kweli yale mahusiano yameisha, lakini mimi na Halima tumebaki kuwa very tight.
If people think you tend to be with her because you have agenda.
Yes.
Yani unafikiri kama ukihang out na Halima Kimwana, whoever she is, wewe utarudiana na Na yule bwana, kwa sababu Bi Halima Kibwana na yule
Yani I know.
Ni washikaji.
bwana ni washikaji.
Mimi ni Taurus. Tukiwa mahusiano yakiisha maisha. Sijawahi kufanya vitu hivyo. Vya eti tumeachana tupeane space, it's never happened. It's not me, like I've moved on.
Kata mti panda mti baba.
We, sijasema hivyo.
Mimi nimesema.
So nashindwa kuelewa kwa nini watu wanaiweka hivyo, lakini you know what, I really don't care.
Alafu kwa nini kwenye Instagram mmekuwa mnakuwa mna team sijui team nani team nani, yani kuna mabishano sana.
I think nadhani mashabiki tu wamejigawa, unajua. Wao tu wameamua bwana, mi I like her, mi nampenda huyu, I like her. Kwa kila mtu kafungua fan page, kafanya vitu vyake, lakini sipendi matusi. Ukiangalia kwenye hizi team mimi ndo na kula matusi mengi. Oh, Penny kafanya hivi, Penny kafanya hivi, which is
Uliangalia awards mwanangu?
Zipi?
Hizi za kwetu hapa.
Sikuangalia, to be honest. I was doing something else. Ambacho watu hawaelewi. Mi bonge moja la fan. I'm such a supporter. Kabisa. So, yani ile watu wanavyoona kama seba mimi na mind or sijui ami kama mimi sijui, I mean hata sielewi. I fail to understand.
Tell you what, Wema.
Asante.
Juzi tulikuwa napiga.
Ngoja kidogo,
Ngoja kwanza kidogo.
Ulikuwa
sijamaliza, nilikuwa
Bado tulikuwa
unasemaje?
najipanga.
najipanga.
Ngoja.
Tell you what, Penny, eh? Mimi naamini wewe ni shujaa kichizi. Umeshanielewa?
Asante.
Yaani katika situation ambayo wewe ungekuwa uko nayo, ambayo wewe uko nayo, ulikuwa nayo mpaka sasa hivi.
Yes.
Wallahi mimi ningekuwa nishajinyonga na Big G long time.
Kwani kila mtu anasema hivyo?
Na I'm telling you, endelea.
Where I get my strength sana is my family. Because amini siamini kwenye yes, hii hapa, hiyo kali. Nude. Kwenye vile vikao hawakuwa wananishtumu, walikuwa wananiandaa.
Maskini.
Yes, walikuwa wananiandaa. And there's a point nilikuwa nachukia sana. But ilinikaa kichwani and I'm like, this day will come. When it comes, utafanya hivi. Alafu I always say, jamani mimi nasali mwenzenu eh. Yaani mimi stress ikishanishika, mimi napiga goti basi nitasali. Nikimaliza na kulalia usingizi wangu wa masaa 3, nikimaliza kama sio mimi. Watu eh bwana, umeona umetukanwa?
Tupa kule.
Ah, umeona sijui zile picha za picha gani? Wewe Penny uko wapi? Wewe mtoto nasikia si umelaza. Naambia, wapi? Njoo nyumbani niko. You understand? Ile I was just so calm. Jamani Mungu wa ajabu, kwa sababu mimi sielewi hata ile because sijui. Yani sijui hata nimetoa wapi zile strength. Lakini I remember my brother would call me, kakangu ataniambia, ananiambia you are very beautiful.
Au ulikuwa au
Just know that.
Maskini.
Ananiambia hivyo. You're very beautiful. Just know that yani good things will come your way. Wakati nili expect kwa ajili ya vile vitu nilivyokuwa nawajibu, saa nyingine wangeniambia tulikuambia. But I think it comes from family, it comes from prayer, and mimi nimezungukwa na watu wachache lakini wa ukweli kinoma. Yani gang yangu sio kubwa lakini iko na mimi all the way.
Okay.
Wale walikuwa wananiambia hivi, sikiza nikwambie, funga macho tuendelee.
unahisi kutokana na hiyo hali ya kwamba umeachana na mtu afu ghafla umeichukulia kama hali ya kawaida, ulikuwa unampenda kweli mchizi au ilikuwa ndo wewe mwenyewe unapiga kama ile chips yai?
Oh, mapenzi nilikuwa nayo. Hata saa nyingine nilikuwa naikosea family yangu. Hamna mtu anataka kukosea familia yake kama hana mapenzi. It's crazy, utakuwa umechanganyikiwa.
Unafikiri bado unampenda Wema? Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, unafikiria kwa nini wanawake wote wa Dar es Salaam wanataka kuwa weupe?
Simchukii John, to be honest. And I've got, really I've got sina kitu against her kabisa. Simchukii, sina tatizo na unless kama labda anatazama mimi, lakini mimi wala simchukii kabisa kabisa.
That good.
Kuhusu kuwa weupe
Wewe mwenyewe unatumia masinema eh? Kitaulo John John.
tulia eh.
Kitaulo.
John huyu zamani ulivyokuwa unamuona na sasa hivi ni sawa.
Tulia wewe.
John, ilikuwaje?
Ndio namuuliza John.
Mimi
John,
Zamani
nimekuuliza.
ngoja
alikuwaje?
Mimi nimekuuliza.
kwanza. Masinema sio masinema.
Yeye nataka nimwambie kwa nini nataka nijibu kwanza.
Mimi nimekuuliza swali.
Yeye masinema
Jibu swali John.
Ngoja kidogo. Masinema sio masinema.
Mimi nimemwona hivyo tu kwa muda mrefu. Kwanza namfahamu.
Kwa hiyo sio masinema.
Tell him.
sio masinema.
Mimi sijui kama kuna kitau, sijui kama kuna
Kitaulo sio kitaulo. Unaenda motoni wewe.
Kitaulo au sio kitaulo?
Johnny, Johnny, mwezi mtukufu Johnny.
Bana, kuna skin treatments tunafanya. Sasa
kwambia labda mimi nimezoea kumuona hivyo. Anyways, kwa nini wote mnataka kuwa weupe wote?
mimi
Wanawake wote wadai wanataka kuwa weupe tu, weupe tu.
Mi John nakwambia, mi hata sijui kwa sababu nikwambie nini, mi siwezi kuzungumzia nafsi za watu wengine.
Kwa nini?
Labda tu kwa sababu I don't know, labda watu wanapenda labda kung'ara na nini, labda I don't know, labda hata kiko kidogo kuna kakiza kiza kidogo kapicha katoke. Unajua, I don't know man. You know?
Ndio maana umetengeneza zile kamera zinaitwaje zile masinema?
360.
Ah, umesikia mambo hayo?
Ziko bwana, usijifanye usijui salama we, you know them.
I don't do 360 never ever, ever.
Okay, you don't do them, but at least you've heard of them. You've heard of them.
Mimi nilikuwa nakutega Penny, umejaa.
Ah, you've heard of them. You have heard of them.
Umejaa.
So
Nazijua kwa sababu Mumba ndo mambo yake. Eh?
yeah.
Longomba naye yumo kidogo.
Ah, mimi mambo yangu mimi nazikataa kila siku.
Umeshawahi kuiba?
Mimi naibaga, nishakuiba mchele shule. Store.
Njoo nimletee maji,
Unataka kujua?
Hamna maji si hayo hapo.
Ah,
Hebu amenichekesha kitu.
Nani?
Unaiba mchele? Sasa unaiba mchele shuleni unapeleka nyumbani au?
No, angalia, sio kupeleka nyumbani, tizama boarding school eh. Kwanza mimi nina tabia moja. Na mimi napenda sana kutafuna mchele. Mpaka umenipa allergies, mpaka nimeacha kabisa, mpaka naweza nika. Saa nyingine mimi sitaki kunywa chai asubuhi. Kwanza nilikuwa nakula sana mchele mpaka wale wapishi wakiniona Penny ishia hapo hapo. Hapo hapo. Nikaona ishia hapo hapo eh. Subiri. 12 mimi niko macho. Huo mchele nauosha, alafu nauoloweka. Alafu wakati tunakula breakfast mimi nagonga juice na mchele darasani.
Unautia sukari.
Nimeshiba hatari uniambie kitu. Yani so that's the thing. So nakumbuka kabisa hadi siku alinibamba chef. Wewe Penny kila siku tunakataza na basi chuna. Mpaka sasa ikawa nawekewa basi njoo uchukue kwa sababu anaona sasa mtoto watu anapata tabu hadi anaiba.
Na, what do you hate the most?
People judging me when they don't even know me. Hamnijui jamani, msinihukumu. It's just me. Subirini mpaka mje kunijua.
As long as unajua we umesimama wapi. Kwangu mimi.
Yes, ma'am.
Hiyo inatosha.
That's what keeps me going.
Okay. Mimi nakushukuru. Naomba niondoke.
Asante.
Mgodi haukuwepo. Pale ilikuwa ni kijijini tu.
Dhahabu ilikuwepo lakini.
Dhahabu ilikuwepo. Mgodi wa Nzega ndio wa kwanza Tanzania katika migodi mikubwa.
Mkasi.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on
na Coca-Cola.
Na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Tumeshinda! Tumeshinda! Tumeshinda!
Ndio kwanza half time.
Oh.
Unasikia harufu hiyo? Hey, ya ushindi!
Yeah! Hili ni kombe la dunia, kila mtu anakaribishwa.